Uandishi wako umekuwa ukitumia sana style inayoitwa confessional songwriting ambayo inamruhusu mwandishi kushiriki hisia zake binafsi ama experience zake binafsi ambazo anapitia katika maisha yake. Na kwenye ku prove hilo katika wimbo wako ambao of course ni favorite yangu kwako unaoitwa Never Give Up, umesikika ukisema kwamba nilipoanza mziki mimi maneno yalikuwa sana. Wakasema sitoweza kuendelea, yani nusu nikate tamaa. Je, unaweza kutueleza zaidi kuhusu wakati huo? Ulipitia changamoto gani hasa? Na ni nini kilikusaidia kushinda na kuweza kuendelea na kufanya usikate tamaa?
Yeah, unajua unapoanza kitu ni lazima ukutane na changamoto nyingi.
Okay.
Yeah. Nilivyoanza mziki, kuna baadhi ya watu walinikatisha tamaa.
Okay.
Ya wengine kuniambia kwamba anabana pua.
Wewe uliambiwa hivyo pia?
Ya anabana pua, sijui hajui kuandika.
Okay.
So mambo mengi, lakini mwisho wa siku najiamini mwenyewe.
Okay.
Yeah,
Vipi upande wa familia, kulikuwa kuna pingamizi yoyote?
hakuna upingamizi.
Okay.
Yeah,
Wao walikubless kabisa.
yani bila hata wasingeni bless, ningeimba tu kwa sababu Biblia inaniambia kila mwenye pumzi.
Ungefosi? Na msifu Bwana.
Yes.
Kwenye Biblia niko vizuri pia.
Yeah.
So uliwezaje kukabiliana na hizo changamoto? Na nini kilikufanya, nini kilikupa nguvu ya kuweza kuzishinda?
Kilichonipa nguvu ni kujiamini mwenyewe tu na kumtanguliza Mungu mbele.
Okay.
Unajua kwenye hizi kazi ambazo tunafanya bila kumtanguliza Mungu hauwezi chochote ya, kwa sababu wanadamu wanaongea sana.
Okay. So ukiacha mbali ulimwengu mzima, hata hapa USA tulipo wanakwaya ama waimba gospel ni wengi sana.
Yes.
Kwa sisi wa Afrika ni wengi sana. Wewe unajitofautisha vipi na hawa ambao wametangulia? Of course wewe ulikuta watu wanaimba na wengine wamekukuta pia. Nini kipo tofauti kutoka kwako na hawa wengine?
Mimi naamini kwamba kila mtu ana talenti yake na kila mtu anaimba kutokana na, sijui nisemeje, kutokana na jinsi ameletwa aimbe hapa duniani.
Okay.
So mimi nikisema kwamba kuna utofauti, siwezi nikasema kuna tofauti sana, labda kwenye sauti ya, lakini ikiwa sote tuna push kazi ya Mungu basi tunafanya kitu kimoja.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Well, umefanikisha kufanya ngoma nyingi sana ambayo ilikuwa ya kwanza wewe kuweza kuiposti ilikuwa ni ngoma inaitwa Yawe. Sasa hivi umefanya ngoma kama vile Wewe ni Mungu na nyinginezo.
Yeah.
Lakini umekuwa ni mtu ambaye una video chache sana. Una allergy na videos au ni nini shida?
Shida ni challenge tu za maisha ambazo tunapitia. Siwezi nikaongelea sana huko.
Okay.
Lakini yeah, kwa hivi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
So to expect video nyingi kuja kutoka kwako.
Ya kwa sasa hivi tunaachia video tu.
Okay.
Yeah.
Uandishi vipi? Nafikiri kwenye changamoto hapo umesema kuhusu uandishi. Unaandika mwenyewe au unasaidiwa au una collaborate, iko vipi?
Kwenye uandishi naandika mwenyewe. Yaani sina yoyote anisaidiaye, bali namshirikisha Mungu kwenye kuandika.
Okay.
Yeah.
Mtoka kwenye Biblia na vitu kama hivyo.
Yanachukua kwenye Biblia na pia kichwa kinatumika na maisha yanasonga.
Okay. Ngoma yako ipi ambayo unaikubali sana kwamba ukisikia hii niliandika hapa baba?
Zote.
Zote.
Yeah.
Na zote umeandika mwenyewe.
Nimeandika mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ngoja niku challenge kama unakumbuka lyrics zako. Yeah?
Yeah.
Kuna lyrics kama vile shida ni tofauti. Mawazo yako na mawazo ya Mungu, yeye anasikia sauti na maombi atatenda tu. Huu ni wimbo gani?
Never give up.
Na ni verse ya ngapi? Ya kwanza ama ya pili?
Nafikiri nimeimba hiyo verse sehemu zote.
Ah, umerudia.
Yeah.
Okay. Ah, ndio maana umeikumbuka.
Yeah.
Okay. Kuna verse inasema kwamba shamba ni kubwa, watendakazi wachache. Hii pia umeimba kwenye wimbo gani?
Dunia.
Na iweke sawa, maana sijaiweka sawa. Inaendaje?
Shamba ni kubwa ila watenda kazi wachache. Yeah, mambo kama na nyumbani mwa Bwana wataingia wenye moyo safi.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi wewe una toro ya nyimbo ngapi?
Ninazo nyumbani au kwenye studio?
Kwenye ambazo umeshatoa?
Siwezi, mimi sihesabu.
Hesabu.
Yeah.
Lakini store una ngapi?
Nyingi sana.
Okay. From here to expect nini kutoka kwa Isaac Nehemia? To expect kitu gani?
Injili tu isonge mbele.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa na nini ambacho ungetaka kuwaambia mashabiki zako?
Of course mi sina mashabiki. Sina mashabiki. Mimi wanaokuja kwangu ni wale wanaotaka kusikia ujumbe. Ukiniambia na mashabiki, hapo najifanya Mungu.
Kwa hiyo una mashabiki kabisa.
Sina mashabiki, lakini ule anayekuja na kusikiza wimbo wangu hajanifuata mimi.
Aha. Amemfuata Mungu.
Amemfuata Mungu, yes.
Okay. Wewe ni upo close sana na Mungu, ha?
Ni lazima. Ni lazima kwa sababu yeye ndo muwezo wa yote.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mtu anakuja kusikiliza wewe sio shabiki yako, lakini amefuata kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu.
Yeah. Yaani
Tofauti ya mashabiki na hao ambao wanakusikiliza ni nini?
mashabiki ni watu ambao wanakusifu.
Aha.
Na mtu akikusifu ina maana ameanza kukupa, sijui nisemeje, wanahitaji. Ni kama anakupa cheo fulani hivi. Sasa mwenye cheo ni Mungu peke yake, unajua. Yeah.
Aisee.
Yeah.
Okay. On collaboration, kwenye kufanya ma collaboration, ni watu wa aina gani huwezi kucollaborate nao na ni watu wa aina gani ambao unaweza kucollaborate nao?
Unajua kwenye gospel naamini kwamba kuna wanaofanya mziki kwa sababu ya Mungu na kuna wengine tu wanafanya kwa sababu nani, wengine wanafanya sifa nini.
Sifa.
Mimi watu kama na hao wa sifa siwezi nikafanya nao.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusu wasanii ambao wanaimba wasanii, maana ulisema wewe sio msanii. Vipi kuhusu wasanii ambao wanaimba nyimbo za mnazitaje secular music?
Yes.
Unaweza kufanya nao wimbo?
Siwezi nikafanya nao kwa sababu nuru na giza havikai pamoja.
Mimi nishawahi kukuona studio na msanii wa secular music.
Yupi wewe?
Mlikuwa mnafanya nini?
Sikumbuki.
Umeimba wimbo na Rama. Rama aliwahi kuimba, huwa anaimba nyimbo za secular na gospel. Mbona huyu umeimba naye?
Unajua kipindi hicho, unajua kwanza, tukiachana na mziki, Rama ni uncle.
Okay. Kwa hiyo ilienda kindungundugu hiyo.
Sasa ni mtu ambaye alisikiaga ule wimbo akaupenda, akaona uncle nataka ni jump, ndo nikampa nafasi.
Wauni wanasema waliwahi kuona kwenye waliwahi kukuona studio na Nasda pia mzee.
Nasta wanaongopa.
Yes.
Unajua mi na Nasta ya sio kwamba labda ya tunafahamiana, ya
Ni mlikutana tu studio, sio kwamba kuimba? Ah, okay. Kwa hiyo yeye anatoka studio na kwa umeingia.
tumekutana studio tu.
Na okay.
Yeah.
Okay. Marekani hapa ama US, right? Ni msanii gani wa gospel ambao unamkubali?
Wote.
Wote.
Yeah.
Ni nani unatamani kufanya naye kazi?
Kwa sasa hivi sina, kwa sababu kuna mtu niliwahi kumcheki kwa sababu ya kazi.
Okay.
Bahati mbaya ameshatangulia mbele za yake, na baada ya hapo yes, fine, sitamani ya.
Okay. Unatamani kufanya na mtu mwingine? Okay.
Yeah.
Okay. So ulizungumzia changamoto ambazo ulipitia kabla wakati unaanza.
Yeah.
Hapa ulipofikia kwa sasa, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo na unazikabili vipi?
Changamoto ni nyingi tu, siwezi nikazihesabu kwa sababu I mean, kama mwanadamu ni lazima tukutane na challenge.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, guys, nilikuwa na Isaac Lasby na ulikuwa na mimi PhD Malutoni the African Mufasa PhD the MVP Professor the Therapist. Hii ilikuwa ni iycsigntv na that was our time.